Okay, nikukaribishe sana na bado tupo kwenye mwendelezo ule ule wa namna ya kuijua pressure cooker au namna ya kujua jinsi ya kupika kwenye pressure cooker. Tumeshafanya vitu vingi sana, tumeshapika nyama, tumeshapika wali, tumeshawahi kubarbecue, kuchoma yani nyama kwa mfumo wa kubarbecue, lakini leo tunaenda kutengeneza yani kuchoma nyama kwa mfumo wa kugrill. Sawa? Kwa hiyo hii pressure cooker ina mifumo miwili ya kuchoma nyama, ina mfumo wa barbecue na ina mfumo wa grill. Sasa leo tutaenda kutumia mfumo wa grill. Nilikuambia kwamba hii pressure cooker nitakueleza kila kitu mwanzo mwisho. Ina vitu 15. Kwa hiyo tumeshapika maharage, tumeshapika nyama, tumeshapika wali, kwa hiyo tumeshachoma nyama kutumia barbecue. Kwa hiyo vingine vyote hivi vyote tutaenda kuvifanya hapa hapa ukiwa na mimi. So, tayari nyama yetu kama unavyoiona hii hapa imeshaandaliwa vizuri na imeshakauka tayari. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kwenda sasa kuiweka kwenye sufuria letu na kupika. Sawa? Tayari sufuria langu liko hapa. Nitakachokifanya nitatumbukiza hili sufuria ndani ya sufuria lenyewe la pressure cooker, yaani ndani ya hii bezi ya pressure cooker. Nitakachofanya nitafunika mfuniko wangu na yes. Niongelee kitu kingine hapa kwenye kufunika. Wengi wanalalamika mwana mi pressure, wengi wanalalamika pressure cooker yangu bwana nikifunika mfuke sijui unatokelezea juu sijui nini. Kwa hiyo pia tuwe makini hapa kwenye kufunika, tuwe tunakaza huu mfuniko. Sawa? Tuwe tunaukaza huu mfuniko sababu kwamba usitoe mwanya wa kutoka nini, wa kutoka hewa. Sawa? Kwa sababu kuna hii ina sehemu mbili tu za kutoa hewa. Kuna sehemu hii hapa ambapo pressure ikizidi kule ndani, ili sehemu ndo kuna tundu hapo, ukiona naingiza kidole hapo, kuna tundu hapa. Ili ndo eneo ambalo pressure ikizidi humo ndani, ili eneo linafunguka, yani huwa linafunguka automatic, linafunguka tu lenyewe na ile pressure kule ndani inapungua. Na pia ukimaliza kupika kuna eneo ila hapa juu hapa na yenyewe pia ni kwa sababu ya kutoa nini huo upepo baada ya wewe kupika, kwa sababu hii pressure cooker inavyofanya kwamba ukiwa ule mfinyango wa upepo ukiwa bado wa pressure, ule mfinyango wa pressure ukiwa bado huko mule ndani, hiki hapa ikifunguki kwa urahisi. Ilikuwa ni hilo tu, tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo nitakachokifanya nitafanyeje? Nitawasha ukutani, tayari pressure cooker yetu imeshawaka. Nitakachokifanya sasa, nitagusa hapo ambako imeandikwa multifunction. Kwa hiyo nitagusa hivi, alafu nitaenda natembea nayo. Kuna mwanga hapo unatembea unafika hadi hapa kwenye grill. Kwa hiyo mimi nitaiacha hapo kwenye grill yenyewe imeandika dakika 30. Sawa? Kwa hiyo sasa hapa itafanya kazi kwa dakika 30. Yaani itachoma hii nyama humu ndani kwa dakika 30. Sasa tutakachokifanya hapa ni nini? Tutakachokifanya hapa ni kwamba tutaiacha kwanza. Hapo kwanza ipo inajaza kwanza upepo kama kawaida ya pressure cooker. Inajaza nini? Ile pressure mule ndani. Kwa hiyo ikishamaliza kujaza hii pressure humu ndani, basi itaanza kupika moja kwa moja. Kwa hiyo nitaiacha kwanza hapo ijaze kwanza upepo kama kawaida yake, alafu baadaye inaweza ikachukua hata dakika 5, dakika 10 ikiwa inajaza upepo mle ndani, ikiwa inajaza pressure mle ndani, sorry. Ikiwa inajaza pressure mle ndani nachukua dakika 5, 10, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nitaiacha kwanza hapo iendelee kujaza upepo, alafu baadaye itaanza kupika, kisha nitakuja kurudisha baada ya yenyewe kumaliza dakika hizi 30. Kwa hiyo nitamute kwanza ndani ya dakika 30 ili nikuache kwanza, alafu tena nitakurudia. Okay, na nimekurudisha tena, na ukiangalia kwenye dashboard yetu hapa inasoma dakika 1. Kwa hiyo tutaisubiri dakika 1 hapa imalizike, alafu tufunue tuangalie nyama yetu ndani iko vipi. Kwa hiyo nitakaa hapa tusubiri kabisa. Kwa hiyo tusubiri zile hii dakika 1 ikamilike kabisa, kisha tuone kitakachofanyika humo ndani. Okay, unasikia imeandika BB alafu ina beep. Sawa, ukishasikia hivyo basi jua hadi hapo imemaliza kufanya kazi. Sawa.
Kwa hiyo hapa sasa unaweza ukazima, kabla hujafunua unaweza ukaizima, alafu ukatoa huu mfuke huku. Kwa bahati nzuri si hamna mfuke mwingi sana. Okay. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukafungua mfuniko wako, na ile pale ndo nyama ambayo tumechoma. Sawa, haikukaukia vizuri sana lakini imekauka japo ina kama nini fulani hivi. So unaweza ukaona mwenyewe kwamba hii, so unaweza ukaona nyama inakuwa iko hivi. Kwa hiyo hapo tayari umeshamaliza, dakika 30 zote zimeisha na matokeo yake yanakuwa hivi. Hiyo ndiyo nyama ambayo tumeigrill sasa hivi, na tumeanza mwanzo mwisho tukiwa na wewe, na umeona kila kitu tulichokifanya humo ndani ya namna ya kupika, namna ya kuseti nini. Na bahati nzuri hizi jiko sio kwamba zinatumia zina nini sana kubwa sana kusema kwamba mtu anaweza ukashindwa kuseti, hapana. Ni rahisi sana kuseti. Lakini sasa hiki tulichokifanya hapa ni kutumia hii aina hii hapa ya pressure cooker. Lakini kuna zingine unakuta zina utofauti, hazina hiyo grill, hazina nini, kwa unakuta zinakuwa ziko tofauti. Kwa hiyo kwako kama haina hiyo grill au haina namna ya kuchoma, usiseme kwamba eti sijui kwangu ni mbovu, hapana. Ni mifumo tu ambayo labda ipo kwenye hii hapa, huko kwako hamna. Na kama nilivyokuambia kwamba hii ina namna 15 ya mifumo. Sasa inategemeana ya kwako ina namna ngapi za mifumo, ni aidha mbili, moja au je. Kwa hiyo pia inategemeana na aina za nini za hizi pressure cooker zenyewe. Kwa hiyo la kwangu la leo lilikuwa ni hilo hapo. Kwa tutarudi kwenye mambo mengine, aidha pizza au keki au vitu vingine, tutarudi tena tutakuja kuonyeshana hapa hapa tukiwa wote pamoja.